Sopa mjomba, eh? Kwa hiyo nataka kuniposti. Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi napenda sana kupostiwa. Alafu napenda superstar. Tena posti peleka kwa Mange Kimambi. Chao.
Ni mambo yamebadilika au yeye ndo kabadilika?
Za saizi.
Fresh, niambie.
Samahani Sopa. Sopa. Hivi ninavyoongea na wewe toka jana Tetesi hajarudi. Sasa sijui utakuwa umemuona. Samahani sana. Nakuuliza kwa sababu pia wewe ni mtu wake wa karibu.
Yaani kuna muda huwaga naumia sana. Na huwa nalani pia. Pesa yangu ambao imetumika kuboresha elimu yako, ni bora hata ningesaidia walemavu au watoto yatima. Huenda nilikuwa unaniombea kwa Mungu kila siku nikabarikiwa zaidi kuliko pesa yangu nimeiweka kwako kuboresha elimu yako, unapata elimu ya juu, alafu unakuwa mpumbavu, mjinga, mjinga kabisa.
Sopa, yanatoka wapi yote hayo?
Kwa sababu wewe huna akili. Unashindwa kujua standard yako ni ipi. Unashindwa kujijua kwamba wewe ni nani katika ulimwengu kwa sasa. Unastahili kuwa na watu wa namna gani? Level yako ni ipi? Unawezaje kuishi na mwandawazimu nyumbani kwako? Nimemuona hana akili, mwandawazimu chizi, wewe unakaa naye ili we nini sasa? Nisikilize. Ipo siku ambayo haina jina. Ipo siku ambayo haina jina. Yule jamaa ataamka asubuhi akuone wewe jambazi, akupige kisu akuue. I swear utanikumbuka. Hapa kwangu hayupo.
Vipi Shem?
Safi shemeji, niambie.
Safi za toka jana.
Kwema?
Toka tulivyoachana jana pale, vipi umepata taarifa za huyo mtu?
Labda nikwambie tu ukweli, tangu jana huyu mtu nimemtafuta lakini taarifa zake sijazipata. Nilichokifanya, nimekwenda kwenye vituo vyote vikubwa vya polisi. Nimeanzia Oysterbay, nimekwenda mpaka Msimbazi, lakini taarifa zake hawana. Nimeona haitoshi, nimekwenda mpaka Monchwali. Nimeanzia Mwananyamala, nimekwenda mpaka Muhimbili. Taarifa zake hawana.
Ee Mungu wangu, sasa huyo mtu atakuwa ameenda wapi?
Sikiliza nikwambie kitu. Kwa hizi mvua zinazoendelea za masika hizi, huenda kaliwa na mamba.
Toshi, usiseme hivyo, mbona unanikatisha tamaa?
Sasa sikiliza, labda nikwambie kitu. Hem, tuende beach kwanza. Tunaweza tukampata huyu mtu.
Sawa.
Au sio? Twenzetu.
Haina shida.
Nilijua tu ipo siku nitakuona pikipiki yangu jamani. Ah! Kweli Mungu si Asumani. Pikipiki yangu hii. Jamani. Ah, nimekumisi wewe.
Yeah. Rest in peace, Sopa. Nitakuposti na kuposti, nataka 1,000,000. Nitakuposti. Ni posti sasa. Hey, pikipiki yangu. Hey. Ah, mwizi! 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 Wewe kijana mwizi?
Nani mwizi?
Hebu achia pikipiki yangu.
Hivi pikipiki ya kwangu mimi sio mwizi, mimi ni pikipiki yangu.
Wewe nisikize, pikipiki yako hii. Nitakupiga mawe, nitakuitia mwizi wewe. Mwizi mkubwa.
Nipige, nipige, nipige.
Shem. Tetesi si yule pale?
Ni yeye.
Nipige.
Kaka, samahani, huyu sio mwizi, huyu ni mchumba wangu. Tuna siku ya tatu sasa tunamtafuta, amepotea. Tulikuwa hata hatujui yuko wapi. Kaka, ana tatizo la kupoteza kumbukumbu, alipigwa na watu wasiojulikana. Hata hivyo alikuwa ni dereva bodaboda na hisi akili yake inampelekea bodaboda ni ya kwake hii.
Bana hili mwizi.
Kaka, msamehe kwa ajili yangu. Hata hivyo angekuwa mwizi, si angekuwa shawasha bodaboda akaondoka, ufunguo si uko hapo hapo.
Tesi. Huyu jamaa sijui vipi huyu jamaa. Hii pikipiki ni ya kwangu mimi, nilikuwa nayo mfukoni imedondoka. Nimemisi pikipiki yangu naiona anambia mimi mwizi.
Mfukoni? Ah, kweli hili mwezi mchanga hili. Pikipiki mfukoni tena? Hebu dadangu nisikilize na jambo la msingi, sawa eh? Kwenye makini huyu. Kweli ni mgonjwa wa akili. Eti pikipiki ilikuwa mfukoni.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Hebu toka zako hapa, acha mambo kijinga wewe. Sawa eh? Dadangu, nisikilizeni mwambie kitu moja. Kwenye makini, mpelekeni basi Mirembe huko akatibiwe. Sawa eh?
Sawa kaka, nimekuelewa, haina shida.
Eh? Mimi ningempiga mawe angekufa huyu.
Msamehe kaka.
Ningempiga mawe. Sawa eh?
Msamehe kwa ajili yangu.
Mwizi mkubwa wewe. Umenisikia? Kwa naye makini huyu. Mpelekeni hospitalini Mirembe, sawa eh?
Sawa kaka, nimekuelewa.
Haya.
Pikipiki yangu, niache pikipiki yangu.
Tetesi, tetesi jamani.
Niache pikipiki yangu, mimi sitaki pikipiki yangu.
Tetesi, msikilize basi.
Anizuru pikipiki yangu jamani.
Tetesi, tetesi.
Sitaki pikipiki yangu.
Subiri nitaongea naye mimi.
Niache pikipiki yangu.
Subiri mimi nitaongea naye. Tuondoke. Tuondoke bwana.
Pikipiki yangu.
Mwasha. Mwasha. Mwasha.
Yes.
Mbona simu zangu hujibu wala meseji zangu hujibu?
Nimekuwa kidogo busy sasa hivi na kuna mambo yangu kidogo hajakaa sawa. Kwa hiyo sikuweza hata kuona simu yako.
Vipi kuhusu meseji yangu niliyokutumia?
Asma, naomba nikwambie kitu kimoja na unielewe kwa makini kabisa. Jambo lililotokea mimi na wewe lile lilikuwa ni kama ajali tu mimi na wewe kufanya. Sawa eh? Na nisikize kwa makini. Yaani kuanzia leo hii mimi bora uniache na maisha yangu. Sawa? Niache na maisha yangu, nibaki na kazi yangu nifanye, nizingatie kazi yangu. Kwa hiyo jambo la mimi na wewe kukutana lile ni kama ajali kwangu.
Sawa? Kwa hiyo mimi na wewe kuanzia leo mahusiano basi.
Mwasha, mimi sizungumzii mahusiano wala mapenzi, nazungumzia kuhusu mimba.
Mimba? Wewe una mimba ipi?
Mimba yako wewe.
Mimba yangu mimi? Yeah. Mimba gani imeingia mara hii? Mimi nimefanya mara hii. Tumefanya. Alafu nisikize nikwambie, mimi najitambua, najielewa. Sawa eh? Ninajua ni date na mwanafunzi, eh? Kwa hiyo lazima nichukue tahadhari. Sawa eh? Na hata kama sikutumia kinga, nilichukua tahadhari. Mimi najielewa. Sawa, Asma, hiyo mimba sio ya kwangu tena. Koma. We, hiyo mimba sio ya kwangu. Labda yao wauza uji na wauza uji hao. Na yule na yule kenge wako yule ajiita sijui kenge sopa sijui nini sopa si mjomba. Labda huyo. Sio mimi. Hiyo mimba haiwezi kuwa ya kwangu. Tena usije hapa kwangu ukaniharibia hata na mahusiano yangu ya mke wangu. Usije hapa kwangu hata siku moja kwangu. Tena tuachane. Mtafute huyo anko wako sijui ni sopa au kenge wako huyo sopa huyo ndio mimba yake. Mimi nimefanya mara hii. Mara moja tu. Mimba ingie mara moja. Tena nikachukua na tahadhari. Wewe.
Naam, Asma. Mambo vipi?
Poa.
Niambie za kwako.
Salama kwema.
Nashukuru Mungu. Unaonekana kama ni mtu mwenye mawazo mengi. I think una shida. Right?
Ni kweli Sopa, siko sawa. Nina matatizo makubwa sana. Kwanza naomba unisamehe. Najua nimekukosea vitu vingi sana. Lakini nimeangalia sina mtu pekee wa kumwambia matatizo yangu zaidi yako. Na sina mtu wa kunisaidia zaidi yako wewe.
Una shida gani Asma?
Sopa, mimi nina mimba. Na nimefukuzwa shule. Na hii mimba ni ya Mwalimu Mwasha. Na nimemfuata kwake, nimemwambia hataki hata kuniona. Nikaona sina mtu yoyote ambaye anamudu zaidi yako wewe. Naomba unisaidie Sopa. Sielewi nifanye nini.
Ah, ni sawa Asma. Yaani umepata unachokistahili. Yaani umevuna ulichopanda. Ukipanda mpunga utavuna mpunga. Ukipanda mahindi utavuna mahindi. Kwa yale yote ambayo uliyatenda, malipo yake ndio haya sasa. Alafu Sopa huyu sio yule ambao umemzoea. Ulikuwa ukimuendesha usiku na mchana. Sopa nataka hiki, Sopa nataka kile, sio huyu. Amejifunza mengi sana kutoka kwako. Asma, ulishanitwisha gunia la misumari ingari mimi na kipara. Hukuwahi kuniona huruma hata siku moja. Kila siku nikikuomba unasema mimi bado, mimi bado. Wenzangu wanajimegea tu, wanajilia tu. Ha? Sikia Asma. Kitu ambacho kifahamu ni kwamba hata kazi yangu nimefukuzwa kwa ajili yako. Hata maisha yangu yameharibika kwa ajili yako. Lakini wewe mwenyewe hujali. Ila leo nataka mimi nikusaidie tena. Maanake hili ni shirika la msaada kwako. Eti?
Hapana Sopa, naomba usinifanyie hivyo. Naomba unisaidie. Sina mtu yoyote wa kunisaidia.
Ah, kweli. Yupo ambaye anatakiwa aombwe, anaweza kukusaidia. E Mungu, mtazame huyu mja wako huyu alionitesa na kunyanyasa katika hii dunia. Naomba yale mateso na yeye pia apitie. Yaani mfanye awe na maisha magumu, adange mbwa huyu, ateseke mbwa huyu, aishi maisha ya tabu mbwa huyu. E Mungu, nakuomba sana, ili dela lovaili lichakae mwilini, litoboke toboke, viatu vyake vile vitoboke kwa chini. E Bwana, kanyaga kwenye kisigino hivi kuchu kuchu kuchu, yani ateseke, ateseke. Vipi niongeze maombi? Haya, kingine, Auze uji mpaka anachanganikiwa. Na wateja wasije kunywa uji wake, maana utakuwa umechacha. Ah. Nakwaje mzee?
Safi kwema?
Poa, mambo.
Ah, safi tu ndugu yangu.
Poa, vipi tetesi?
Fresh.
Na mambo vipi?
Ah, safi bwana.
Niambie.
Ah, kwema ndugu yangu.
Ehe. Vipi tena mbona begi?
Si unajua ndugu yangu matatizo duniani hayaishi. Nilikuwa nampeleka Tetesi kwa Tanga kutokana na yale matatizo yake yale yamerudi upya na tena yamerudi kwa kasi. Kwa hiyo sasa hivi sometimes dishi linayumba, sometimes linarudi. Kwa hiyo tukaona bora tumsafirishe tumpeleke Tanga.
Sawa, mmefanya jambo zuri sana kwa sababu hata mimi nilikuwa naliona hilo swala. Isitoshe pale mtoto wa kike, alafu mtoto wa kiume, kwa kukaa pamoja unajua huyu sometime yes, sometime no. Sasa kitokea no, changamoto kidogo. Kwa hiyo umefanya kitu kizuri sana. Safi bro.
Sasa ndugu yangu tukaamua kwa sababu ni rafiki yetu wa karibu, tumeshtoka miaka mingi, tumeishi miaka mingi. Kwa hiyo cha msingi tukaona tuje kukuaga ndugu yangu. Na najua siku zote safari ni hatua. Na wewe kama na ndugu yetu. Kwa hiyo tukaamua kwamba kama una 200, 300, buku, buku tano, unaweza pia ndugu yako kutuongezea kwenye nauli yetu.
Bro, mi kwa sasa sina hela. Moja. Lakini cha pili, mimi sitaki mambo yangu mnichanganye na huyu bwana. Kwa maana kuna mengi ambayo yanaendelea. Kwa hiyo nawaombeni sana, mambo yangu nibaki mimi kama mimi, msinichanganye na bwana Tetesi. Nawaombeni tafadhali, nawaombeni. Sawa? Mambo yake mimi hayanihusu kabisa, hayanihusu. Manake yaliyotokea ni mengi na yananiumiza. Sawa? Yote kwa yote mimi nawatakia tu safari njema, mfike salama. My brother, ukifika Tanga Mungu akubariki. Kama utapata mwanamke oa, my brother. Mwende salama. Sawa, mfike salama. Ah, kamkubwa. Safari njema bwana.
Ngoja kwanza brother. Toshi. Safari ya wapi? Nyie simesema mimi nimepata nyumba mpya, nyingine tunahamia makazi mapya. Hii ya safari ya Tanga imetokea wapi? Sikiliza nikwambie ndugu zanguni. Tanga mimi siendi, nabaki hapa. Mimi nabaki hapa na mshikaji wangu Sopa. Tanga siendi. Siendi Tanga mimi.
Acha mambo yako bwana.
Nikwambia siendi Tanga mimi. Wewe niache.
Twende bwana, acha twende bwana, acha mambo yako bwana.
Wewe mimi nabaki hapa na Sopa. Siendi Tanga bwana, mimi nabaki hapa na Sopa.